Madaktari nchini Kenya wameondoa wembe unaodaiwa kusahaulika ndani ya tumbo la mwanamke mara baada ya miaka 11 kupita, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation la taifa hilo. Tatizo lilianza wiki kadhaa mara baada ya kufanyiwa upasuaji wa kujifungua mtoto wake wa kwanza katika hospitali ya Kitale Magharibi mwa Kenya. Kwa miaka 11, Bi Felista Nafula mwenye umri wa miaka 36 amekuwa akiishi na maumivu ya tumbo ambayo aliamini ni vidonda vya tumbo na amekuwa akipata matibabu ya ugonjwa huo. Lakini kadri miaka ilivyokwenda, huku akihisi maumivu makali, madaktari walianza kushuku kwamba tatizo lilikuwa ni kubwa kuliko ugonjwa wa vidonda vya tumbo, yani ulcers. Vipimo kadhaa vya skani vilionyesha kuwa vilisababishwa na kitu cha chuma tumboni, hasa katika tumbo lake, na hivyo alikwenda katika hospitali kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Maragua Level 4 katika kaunti ya Murang'a. Baada ya kufanyiwa upasuaji wa saa 2 siku ya Alhamis, madaktari wakabaini wembe wa upasuaji ndani ya tumbo lake ambao waliutoa. Sasa hapo unaweza ukaona mtu ameishi na wembe wa kupasulia tumbo kwa miaka 11 akiendelea tu kuuguza ugonjwa mwingine wa vidonda vya tumbo bila kujua kama tatizo lilikuwa ni hilo ambalo lilisababishwa na kusahaulika kwa wembe huo.